Naomba nichukue fursa hii kutoa taarifa fupi juu ya mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi hiki cha miaka 5. Labda nianze kidogo na historia kwamba hili jambo la kushirikiana na wenzetu lilitokea wapi. Uhusiano wa nchi ya Japani pamoja na Tanzania katika nyanja za afya ulianza toka mwaka 2003, kipindi cha serikali ya awamu ya tatu iliyokuwa ikiongozwa na hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ambaye aliwezesha uingiwaji wa makubaliano baina ya Wizara ya Afya pamoja na Tokushukai Medical Group, kwa maana ya Wajapani kuisaidia Tanzania katika kuboresha huduma za afya, na walilenga zaidi katika magonjwa ya figo. Kwa maana hiyo kuna MOU ambayo ilisainiwa baina ya Tanzania kwa maana Wizara ya Afya pamoja na Tokushukai Medical Group kwa maana ya Japan. Kwa hiyo ndo mahusiano rasmi yalianza pale. Lakini mwaka 2010 wataalamu kutoka Japan walioongozwa na Profesa Kobayashi pamoja na Hidaka Sumi walikuja Tanzania na kukubaliana na Chuo Kikuu cha Dodoma kwamba watoe mashini za dialysis 10 ambazo zilitolewa na Japan kupitia Tokushukai Medical Group na zikaanza kufanya kazi katika Chuo Kikuu cha Dodoma pale kwenye kituo cha afya cha Social. Na bahati nzuri mazungumzo haya yaliongozwa na kiongozi wa kipindi hicho wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye ni VC Profesa Kikura ambaye yuko hapa. Tunamshukuru sana Profesa kwa kuwezesha mazungumzo hayo na upatikanaji wa mashine hizo 10. Mwaka 2016 pia walikuja hawa wataalamu tena kujiridhisha ufanyaji kazi wa hizi mashine ambazo walizitoa pale Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo pia alikuja Profesa Shuzo Kobayashi pamoja na Dr. Hidaka Sumi. Na wakati huo walikuta mashine hizi zinafanya kazi vizuri na wakaridhishwa na namna gani ambapo upande wa Tanzania umeweza kulichukulia swala la usafishaji wa damu kwa wagonjwa ambao wana maradhi ya figo kwa umakini na kuhakikisha mashine zinafanya kazi. Walipendezwa na jambo hilo, na basi kupitia uongozi wa Chuo Kikuu tena cha Dodoma na Wizara ya Afya wakaona kwa nini tusiende hatua ya zaidi ya uchujaji wa usafishaji wa damu kwa maana ya dialysis. Ndo wakawa wameweka ombi sasa, kwa nini msitusaidie tuanze kufanya upandikizaji wa figo, kwa sababu tunajua ndo matibabu mahususi kwa wagonjwa ambao figo hazifanyi kazi. Kwa maana hiyo ombi lilipokelewa na upande wa pili wa Tokushukai Medical Group na walikubali. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2016 ndo mchakato sasa wa kuanzisha huduma ya upandikizaji wa figo ikaanza, maandalizi kwa maana ya kupeleka wataalamu kusoma, lakini maandalizi ya eneo ambalo lilikuwa ni hapo hospitali ya Benjamin Mkapa, ikiwemo vyumba vya upasuaji na huduma zingine ambazo zingewezesha kwenda sasa kuanzisha huduma hizi.
Much for celebration, for this celebration. And Miranda, yes, please translate. Our founder is Dr. Tokuda Torao. He was a famous person in Japan. Single name, every Japanese people know his name. Who is he? Because he was a Diet member of Japan, and now he has struggling from ALS. You know ALS. ALS is a neurological difficult disease. So he cannot move, cannot speak, cannot eat, cannot everything, cannot do everything. But he, for over 20 years, suffering from ALS. It means everybody on the earth have a right to receive the good medical care. So our mission is to create the society to provide the good medical care to everybody, to any.
Anytime and anywhere. So that's because our this kidney transplant project is started by our mission. We do to do good things for other people. It's our group's mission. And this project about today, the 5 years passed, and over 30 patients have secured or saved by this kidney transplant treatment. And initially, the 11 patients, Tokushukai medical staff is supervised. But after only limited 11 cases, Tanzania's medical staff to do kidney transplant treatment by themselves. I really respect his good success. So today I want to say a great respect to the Tanzania's staffs, Benjamin Mkapa Hospital and the Dodoma University. And this project will be continued, and Tokushukai Medical Group keep on the more supporting to this project. And add the short remarks, and I want, and the Tokushukai Medical Group want to create the new facility in this Benjamin Mkapa Hospital as a memory of our good memory. And for educate the student, and mainly only for the patient who diseased or suffered from the kidney, end stage kidney disease. So to save the patient life, we Tokushukai Medical Group continue to support and create the new facility, because it's a need a more further discussion about the facilities, but we'll overcome the several difficulties, and in the near future we will create the new facility in Benjamin Mkapa Hospital as a memory, our good memory. Thank you very much.
I've just been introducing the presence of Dr. Zainab Chaula, that she's a pioneer in these services because she is the one who was around by the time when you donated the 10 machines, the dialysis machines at UDOM, and she underwent training in Japan. So we thought it's very important for her to join us today, and she also give us some few remarks. So Dr. Chaula, karibu sana, angalau tusalimie kidogo na tuambie maneno mawili matatu kusudi Watanzania waweze kujua tumetokea wapi na sasa tuko wapi. Karibu Dr.
Asante sana mkurugenzi, makamu mkuu wa chuo Profesa Lugano, the entire team from Japan, tukiongeza na Profesa Kobayashi na Hidaka, watendaji wote, mabibi na mabwana, wageni waalikwa. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba wote kwa pamoja tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mkarimu, na ninafurahi sana kuwa sehemu ya maadhimisho ya miaka 5 ya historia ndefu ya nchi hii. Kama nilivyotambulishwa kwenu, mimi ni mdau muhimu, mimi ni daktari, mimi ni physician, lakini nafurahi kuwaona wote na namuona Happy hapa, naomba naye asimame. Tulienda timu ya watu wanne.
Huyo hapa naye anakimbizana na dialysis, ndio watu wa kwanza pamoja na Peter. Sijui yuko wapi. Lakini nimshukuru sana Dr. Chandika ambaye amefanya kazi kubwa nzuri haswa, ambaye kuanzisha jambo na kulisimamia ni jambo moja, lakini kuhakikisha linaendelea ni jambo lingine. Kwa hiyo nishukuru sana taasisi nzima ya Benjamin Mkapa, lakini mshukuru sana Dr. Meremu ambaye ndio nilimwachia kijiti. Wakati huo ilimpendeza Mungu, mimi niko hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma nikiwa daktari bingwa. Kwa hiyo ukishasikia kujitoa, uzalendo na nchi ni moja, serikali ni moja. Ofa iko kwa Benjamin Mkapa na Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini niko hospitali ya serikali. Basi tulifanikisha hichi. Nafurahi kusikia haya maswali. Maswali haya ni mema na inabidi tuiombee nchi yetu. Kusikia rafiki wa kweli jamani ni hawa wa Japani, inabidi tuwashukuru, tuwaombee. Kuna watu wana pesa zao Mungu aliwajalia. Kuna watu wana akili zao lakini hawana pesa. Lakini kuna mwingine amejaliwa vyote. Hawa wamejaliwa fedha, wamejaliwa utu, wamejaliwa upendo kwa nchi yetu ya Tanzania kulingana na historia nzuri iliyowekwa huko nyuma na waasisi wetu. Walitamani huko Tokushukai wenyewe wana hospitali zaidi ya 80. Na labda tu niseme moja, mmekuwa mmeuliza maswali mengi, ningetamani na mimi katika maswali yenu na majibu yenu iwe ulipaji wa kodi. Ulipaji wa biashara na ulipaji wa kodi. Wenzetu kule kila mtu akizaliwa utaratibu umewekwa kuwajibika kwa matokeo na watu kufanya kazi, kulipa kodi, kuchangia uchumi wa nchi. Tumesaidiwa kweli, lakini wao walitusaidia kwani walifanyaje? Si walijenga uchumi wao jamani. Na sisi tuna kila sababu ya kujenga uchumi na watu wanawekeza katika afya. Kila shilingi ya mtu inaingia kwenye afya. Na ukiona watu wamezeeka lakini waliwekeza wakati wakiwa vijana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sisi ambao tuko wazima. Hebu tujitume, tufanye kazi kwa bidii. Hakuna alozaliwa anacho. Umezaliwa ili upambane katika maisha, tusikwepe kodi. Tusikwepe kodi kwa sababu kodi ndio itakayoendesha uchumi. Hawa wametusaidia unconditional, bila sharti lolote. Ndio maana wakaona tulete watu wanne, lakini watuletea mashine 10, very expensive. Lakini haikutosha. Wamekuja wametusaidia sasa mpaka uendelezaji wa kuwa na hiyo hospitali kubwa tu ya kimataifa itakuwa hii ya figo. Maana tunaanza kwenye usafishaji wa damu alafu ndio kuja kupandikiza damu. Bila masharti. Yanaletwa na mahusiano, sio kitu kingine. Kwa hiyo mahusiano ni mema, tushukuru sana serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kuridhia hichi kitu kitokee. Lakini kweli historia pia inaletwa na Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa ambaye ndio aliingia hayo mahusiano mpaka na sisi tukapata nafasi. Lakini tunaomba niwaambie sio tu kwa ajili ya figo. Makamu mkuu wa chuo ni declare interest, mimi ni mdau mkubwa. Kwa sababu wakati Benjamin Mkapa inafunguliwa mimi nilikuwa mganga mfawidhi hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma. Watumishi 50% naomba nawaona hapo wasimame. Wote walitoka hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma. Kwa sababu ni serikali. Wakati tunatafuta wote walikuwa hospitali. By then kila mzuri tulimleta. Nafurahi kusema kwamba hospitali yetu inasikika, inakuwa kwa kasi, na kila akija hospitali ya Benjamin Mkapa anapona kwa sababu ya Rapport na counseling. Mimi nilikuwa katibu mkuu Wizara ya Afya, nilikuwa katibu mkuu mawasiliano, katibu mkuu juzi tu maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Manake nini? Makundi haya, wazee tupo, wastaafu tupo, wanawake tupo, vijana wapo. Fursa za maendeleo jamani zipo. Fursa inaanzia kwenye mawazo chanya. Tuwe na mawazo chanya tu siku zote tutabarikiwa. Wale wagonjwa wetu niwape pole, lakini niwape hongera. Zamani ukisikia una figo ujue tu basi that's it. Lakini sasa hivi hope zipo, tumerestore hope. Kwa hiyo tuendelee kushukuru serikali, nishukuru sana makamu mkuu wa chuo. Amefanya kazi kubwa na ameenda ameshuhudia. Wameenda Japani, wameona. Hasa kama mtu anajitoa kwa moyo wote, wanalala macho kwa ajili yetu sisi. Hivi na sisi tujitume tu hata kumshukuru Mungu na kumuomba Mungu. Kwa hiyo tukiomba heri Mungu atatupa. Na nafurahi kwa sababu vifo vipo hata kwenye Biblia hamna atakayeishi milele. Lakini sasa unaondokaje? Hatutamani ufe prematurely, ndio maana hizi huduma tuzitumie. Kwa hiyo waliuliza maswali ya kuuza figo, hivi figo inauzwa wapi kwanza? Ukiona kitu kinauzwa ujue kinatengenezwa. Yaani, si ndio eh? Hakuna kiwanda cha figo, sasa wewe unaziuza kutoka wapi? Wewe umepewa reward na Mwenyezi Mungu na alijua kwamba kutakuwa ugonjwa, anajua kuna ugonjwa unaitwa renal failure. Ndio maana tukapewa sasa hizi figo mbili mbili. Usisite kumsaidia ndugu yako, maisha yakishakuja unaishi mara moja, unakufa mara moja. Tunapotezanaje? Huu unaitwa nao binafsi.
Ukishapimwa ukiambiwa ndugu yako anataka figo, mpe. Mungu awatie nguvu, asanteni sana.
Huyu ni retired makamu mkuu wa chuo cha Dodoma na ndio mwanzilishi wa hiki chuo, kwa ambao hamfahamu. Haya majengo yote mnaona ya chuoni hapa amejengwa chini ya uongozi wake. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa mzee wangu, naomba nikukaribishe tusalimie na useme machache.
Ndugu yangu kuniambia nijitayarishe cha kuzungumza, lakini niseme tu kwamba bishwa jana jioni sikujua ni kitu gani, ikabidi niheshimu pamoja na umri wangu na vijana wanaoendesha taasisi sasa hivi lazima niwaheshimu. Kwa hiyo niliwaheshimu, ndio maana nikaja. Kuhusu hili swala ambayo yamezungumza mengi, mimi nitazungumza kwa ufupi. Tuliwahi kupata fursa na marehemu Mzee Mkapa, tulikwenda Japan tukafanya mazungumzo, na mazungumzo yenyewe yalikuwa ni mazuri, kwa sababu Mzee Mkapa ni rafiki wa Mjapani ambaye ni kilema, hazungumzi wala hafanyi nini. Kuna mabinti wawili ambao kama wana massage ndio wanaweza kupata nguvu. Nilikuwa nazungumza nao hapa sasa hivi kwamba bado yupo, akasema bado yupo. Yule ni rafiki yake. Kwa hiyo tulipokaa sasa kwenye vikao, ilikuwa brief kikao, haya masuala ndio yakajitokeza kuhusu, sio kuhusu figo au nini, hapana, ilikuwa ni hospitali wakati huo. Na ile ndio ilitupa nguvu. Ilitupa nguvu baada ya rais wakati huo, Rais Kikwete alipotembelea, hakikuwa chuo, ilikuwa jengo moja lile la Chimwaga. Sasa alipokuja pale alikuja kutaka kujua, je, uanzishwaji wa chuo unakwendaje? Tukamweleza, lakini tukasema kwamba katika mfumo mzima wa chuo ulivyopangwa inabidi tuwe na hospitali ya kufundishia madaktari wengine kwa maana ya wanafunzi. Lakini tukamwambia sisi hela hatuna, na ni kweli tulipoanzisha chuo hata senti 5 tulikuwa hatuna. Akasema hapana, hiyo hospitali hiyo itabidi twende NHIF tuone ni kitu gani ambacho kitafanyika. Sasa kulikuwepo na mdau, siwezi kumtaja. Kwa hiyo mdau naye alikuwa anataka kuboresha hospitali ya mkoa. Daktari, ni kweli uongo? Alitaka kuiboresha ile. Kwa hiyo kuna sehemu moja ya hospitali hii ambayo huyo naye msema alikuwa anataka iende hospitali ya mkoa kule. Sasa ikaonekana pale pana ugomvi kati yangu na yeye. Baada ya Rais Kikwete kutoa go ahead kwamba tuendelee na hospitali, atafanya kila analoweza kupata bima na hospitali ya NHIF iweze kufadhili ujenzi wa hospitali. Yule mwenzangu akaenda Dar es Salaam Ikulu. Siku ya pili yake mimi nikapata taarifa. Nikaondoka hapa Dodoma saa 9 alfajiri. Kwenda wapi? Ikulu. Na mimi kwenda kusema la kwangu, si mwenzangu ametangulia. Basi na mimi nakwenda. Nikaenda pale, bahati nzuri Rais Kikwete tulisoma wote chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa hiyo tunafahamiana hivi. Aliponiona alicheka kwamba, akasema, Profesa Ikula, wewe unakuja kwa sababu ya hii tunajua. Nikasema ni kweli. Ni kweli. Ni hiyo kwa sababu tumeshaanza kuleta wanafunzi ambao watajifunza udaktari na sehemu mbalimbali za afya. Kwa hiyo ni vizuri tuwe na hospitali ya chuo ya kufundisha chuo na manesi na nini na nini na nini. Akasema sasa ni final, hiyo hospitali itakuwa ya chuo kikuu cha Dodoma. Sasa yule jamaa mimi sikuongea naye mpaka nimeanza kuongea naye karibuni karibuni hivi. Anasema nilimuovertake. Sasa nikuovertake vipi? Hata mimi nalinda kazi yangu bwana. Nalinda kazi yangu. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa hiyo ndio background ya hii kitu. Na baadaye tukasema kwamba sasa
Hawa wanafunzi wanaojifunza unesi, udaktari, wanajifunzia wapi? Lilijengwa jengo moja tu hapa, wanajifunzia wapi? Ndio tukaanza taratibu kutengeneza, jenga, kutafuta wajenge wards, na alikuja Rais Magufuli akatoa agizo kuhusu ya wards. Zipo wodi karibuni 100 na ngapi, sikumbuki sasa, na vitanda 400. Ndio Rais Kikwete akaainisha hiyo kazi zikaanza. Lakini nimalizie kusema kwamba tulipofikia hapo sijui kilitokea nini, lakini nadhani Dr. Zainabu anajua sijui kilitokea nini, kwa sababu hii hospitali ilikuwa purely ya UDOM, lakini baadaye ikaonekana lazima iende pamoja na serikali, na ndio maana Dr. Chandika alikuwa anazungumza University of Dodoma na serikali. Hiyo ndio ukweli uliopo kwamba vijana wetu bado wanakuwa trained na hospitali hii, lakini vile vile lazima serikali iwe na mkono, kitu gani kinaendelea hapo. Lakini cha kufurahisha ni kwamba wakati sasa inakuja hii swala la figo, kulikuwa kidogo kuna matatizo. Wale walimu wa UDOM ni kama waliweka mfumo kama wanagoma hivi kuwa pamoja. Nilicho jamani, kweli uongo? Nasema ukweli au nasema uongo? Nilichofanya, niliitisha makundi hayo, hiyo kundi la upande wa serikali na upande wa chuo, tulikaa ofisini kwangu. Nikasema jamani, tunahudumia wananchi wa Tanzania na ni hospitali hiyo ni ya serikali. Kwa hiyo tafadhali tafadhali, wale watu wetu kutoka Japani wanakuja, itakuwa aibu. Sisi tumegombana mpaka tumeachiana kazi. Kweli ndugu zangu walinisikia, wengine wako hapa walinisikia, wakaa pamoja, wakaja wageni wetu tukanani, wala hawakujua kama kuna vitu kama hivi, hawakujua. Lakini tulifanya kwa mbinu zote na wenzetu, tukashirikiana, tukakubaliana. Wageni walipokuja, walimu, madaktari wakawa wanafanya kazi na ndugu zetu mpaka tukafikia hapo, ndio tukaondoka. Sasa sijui huko nyuma kilikuwaje, lakini naona wazi kabisa, nakuja mara nyingi kwenye matibabu, nadhani haya mambo yalishapita, tugange ya zamani na sio tugange ya sasa, lakini sio ya zamani, na ndio maana hospitali iko hivi. Na niwashukuru sana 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 viongozi wa hospitali, lakini washukuru vile vile my colleagues ambao tulikuwa chuoni pamoja, mnafanya kazi as a team. Kwa hiyo tunawasihi endeleeni hivyo hivyo mpaka mahali tulipofikia. Kulikuwa kuna wazo la kujenga kama sehemu kule Iringa, sijui kama imefikia wapi, kwamba vijana wanafunzi waweze kupata mahala pa kulala na kukaa, lakini hilo tuliachia wenzetu ambao walikuja kuendesha chuo, sijui limefikia wapi. Basi naomba niishie hapo. Unajua si wengine tunaka ugonjwa fulani kwa kuzungumza, naweza kuzungumza mpaka baadaye watu unaona wanatema mate chini kwa hasira. Kwa hiyo singependa kufikia hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Profesa Kikula, baba yangu ndo alinipokea hapa na amenifundisha mambo mengi, mambo mengi sana nimejifunza kutoka kwake. Asante sana baba. Nashukuru sana. Na institutional memory ya hizi taasisi mbili iko pale. Anajua in and out. Ndio maana hapa alichokizungumza is just a tip of an iceberg. He has a lot. Kwa hiyo resources kubwa sana kwetu sisi. Naomba wenzetu hawa wa habari tupate wasaa kwenda kuzungumza na Profesa Kikula, tu document vizuri ile institutional memory, ili kusudi kuna leo na kesho, kuna vizazi vingine vitakuja huko baadaye waweze kufahamu chimbuko la hizi taasisi na njia ambazo tumeweza kuzipita. Asante sana Profesa Kikula. Basi naomba nichukue wasaa huu tena kumkaribisha Profesa Kobayashi, mtaalamu huyu. Huyu mzee anayekuja hapa ana energy, ana nguvu. Unajua Sote tunafahamu ambavyo huwa ni kazi kubwa au ngumu, especially kwa upande wetu huku nchi ambazo zinaendelea, kuanzisha jambo au huduma ambayo hajawahi kuwepo. Profesa Kobayashi, ninakumbuka kipindi nimeingia bado niko sijazoea sana mazingira hapa, ndo nimekuja. Walikuja awamu moja kwa ajili ya baada ya kuwa tumeshaahirisha, hii ni zoezi limeshaahirishwa mara kadhaa. Sasa walipokuja mara ya mwisho, mimi nakumbuka wakati nakabidhiwa hii hospitali, kwenye taarifa ya makabidhiano ndio nilisikia hili neno Tokushukai. Kwanza hata kulitamka lilikuwa linanipa shida sana kutamka Tokushukai Medical Group. Nimeiona kwenye taarifa wakati nakabidhiwa kwamba kuna hawa Japan ambao wameonyesha nia ya kuja kutusaidia kufanya upandikizaji wa figo, lakini by then walikuwa wameshaahirisha zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo nimekuja hapa, hili zoezi lishakuwa postponed zaidi ya mara mbili na naingia sasa. Bahati mbaya wakati wanakuja nimekutwa mimi. Nakumbuka tulifanya kikao pale Wizara ya Afya. Profesa Kobayashi huyo anayekuja hapa kuzungumza alikuwa mkali kama pilipili, kwa sababu alisema sisi tumeonyesha nia ya kuwasaidia, tumeshaahirisha zaidi ya mara mbili, na hii ni kwa manufaa yenu. I will explain in English. I will explain in English, Prof. Tumesha kuja zaidi ya mara mbili hapa, tunataka tufanye tuwafundishe, lakini nyie mnabaki nyuma, mna matatizo gani? Kwa hiyo akazungumza, alikuwa mkali kwa kweli, nakumbuka hiyo siku alikuwa mkali, si wala sifichi. Akasema, what's the problem you guys? Want to help you. Hatuhitaji pesa kutoka kwenu, tunataka tuwape knowledge, mtibu watu wenu, mnakwama wapi mpaka tumeshaahirisha zaidi ya mara mbili? Kwa hiyo akasema, akatoa ultimatum sasa, akasema I'm giving you this last chance, nawapa hiyo nafasi ya mwisho, mkishindwa kujipanga sisi tunaondoka, tutakwenda nchi nyingine. Sasa mimi naambiwa hivyo na katibu mkuu wangu aliyekuwepo kipindi hicho, na mimi ndo nimefika, nimekabidhiwa hospitali sina muda mrefu. Kwa kweli nikaona sasa hili jambo ni aidha litanibakisha au na mimi nitaondoka nalo. Nafikiri mnakumbuka serikali ya kipindi hicho ilivyokuwa. Kwa hiyo niliona kwamba hili aidha litanivusha au litafanyaje, litaondoka na mimi. Kwa kweli sikulala pamoja na wenzangu. Wanafahamu hao watu wakina Dr. Meremo, wakina Shija, wakina Mwashamba, they know the hurdles we went through. Kipindi hicho theater hizi zinazotumika mnafahamu zilivyokuwa. Completely empty, nothing, hamna nani, hapa chini kuna carpet yale ya nylon yale, mnakumbuka Sheila? Sasa nataka mpandikize figo mle, and then I'm here, vifaa havijafungwa. Kwa hiyo walitoa ultimatum, hatukulala usiku na mchana kuhakikisha kwamba hatuwapotezi hawa wadau. Na mimi kwa kweli, unajua sio, unajua tuna tabia wa Tanzania, mtu akiondoka duniani ndo tunamsifia. Mimi naomba kwa hili pia mtusifie, mimi na uongozi wa UDOM. Mtusifie, wala msubiri mpaka tuingie kaburini. Tusifieni. Kwa sababu tulipambana usiku na mchana na Profesa Kikula yuko pale. Oh, sorry. Mtusifie kabla hatusubiri tuingie kaburini. Oh, Chandika na Profesa Kikula sio. Semeni sasa hivi tusikie. Kwa sababu hatukulala. Si ndio? Mtuambie. Kwa kweli kilikuwa ni kikao kigumu, nilikuwa natoka jasho kwenye AC kama hii. Nawaza hivi itakuwaje? Lakini kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru viongozi wangu aliyekuwepo Profesa Kikula na katibu mkuu aliyekuwepo kipindi hicho Dr. Mpoki, waliweza kutusimamia vizuri, na pamoja na Profesa Kisase alikuwa hapa chuoni college hapa kwa kweli. So Professor Kobayashi, I was just explaining the meeting we had with the permanent secretary in Dodoma. The other time when you came and you are really very hard on us. And they gave us that ultimatum that if we don't succeed this time, you'll go away, you will leave us. Because you wanted to help us, we are not paying you anything, but we wanted to train our people, but we were lagging behind, and you gave an ultimatum that you guys, if you are not going to make it this time, you will go away. So I was telling them that I could not sleep because I had just joined the host institution. I'm still new in the institution, but with this very big responsibility of ensuring that the program stands and then the service begins. So it was a tough moment to me, very, very tough.
And very, very tough. So I think I lost some weight by then, because you can imagine someone not sleeping well. So basically my health was somehow impeded. So thank you very much for you being hard. Probably without you, probably could not have happened. So that power you showed us, it was energy to drive us to make the preparation, and we managed to succeed the start of these services here in Dodoma. So thank you very much. Makofi mengi kwa Professor Kobayashi. So at this juncture now, I welcome you to come and give some few words regarding the program. Karibu, karibu Professor. You are most welcome. Yeah, here.
Hello, everyone. Don't afraid of me. I'm so sweet person. Don't strict person. Chandika said to me some kind of things. So, but first of all, I must say congratulations on your marvelous success. I returned again to BMH and UDOM. Wonderful. You got your success. So, just let me tell you about the stories with regard to ethical issue someone asked. So, I met and discussed with permanent secretary at that moment, the former Professor Ulisubisya, he mentioned about that. Yeah. I asked him, please make some kind of legislation according to the Declaration of Istanbul. Otherwise, we can't help you. So please make documentation to some extent with regard to ethical issue. So this was the beginning. So don't worry about that. Okay? And donor donation. It's simply, I say, donor should be donation. Okay, don't worry about that. So in this occasion, I want to let you know about the two things, just briefly. One is that is most important things. This project was done by Tanzanian doctors for Tanzanian patients in Tanzania, not Dar es Salaam, but in Dodoma. That is very important because University of Dodoma and Benjamin Mkapa Hospital cooperated each other and did marvelous success by yourself. This is very important. And the other thing to let you know is the fact that you looked at the 5 years. Yes, exactly. It took 5 years have passed since we did the first transplantation. I remember 22nd March 2018. Oh, it's been 5 years since the first kidney transplantation. But I want to let you know, before that, it took 2 years before the first kidney transplantation. The beginning of this project, absolutely, Professor Kikula's. I met Dr. Professor Vice Chancellor Kikula. Without Vice Chancellor former Kikula, this project didn't go further. That's because he asked me whether or not kidney transplantation could conduct in this university, BMH. I didn't answer at all at the moment. But when I returned to Japan, I asked these things to Dr. Tanabe if we could do together. So this was the beginning. But it took 2 years, and Chandika mentioned about this project was postponed 2 times. Originally, the first in November 2017 was the X day. But with my assumption, it was impossible because there was nothing to be equipped. Unbelievable. And then, the second times, maybe I will let you know the Date of that X day. But I couldn't tell you without getting any answer from ethical issue. Legislation should be done. First of all, I got email from your side just the end of December or the first week of January 2018. So Chandika sent me email. So go ahead, go ahead, do that. But at that moment also, it might be very, very difficult to do successfully this kidney transplantation. But you did by yourself. Marvelous success. Now let's go to the next stage from now on. I believe you do that. So, because, furthermore, after our leaving here 3 years ago, without us, you yourself had 20 cases of kidney transplantation by yourself. It's completely successful. Thank you so much.
Ningeomba sasa nichukue wasaa huu niweze kumkaribisha makamu mkuu wa chuo cha Dodoma Profesa Rugano, naye aje aweze kuzungumza na sisi machache. Profesa, karibu sana.
Jamani, na mimi napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru sana kwa kuungana nasi katika kumbukumbu hii muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Nchi hii inaendelea na inaendelea kwa kasi, na hayo yote ambayo yameelezwa hapa yanaonyesha jinsi Watanzania wanavyoweza kujitegemea. Kwa hiyo nianze kwanza kwa kuwashukuru sana wenzangu waliotangulia ambao wametupa historia nzuri sana kuhusu huduma za upandikizaji figo hapa Dodoma ambazo zinatokana na ushirika wa taasisi tatu: Benjamin Mkapa Hospital, Chuo Kikuu cha Dodoma na wenzetu kutoka Japani, Tokushukai Medical Group. Hata mimi mwenyewe nilikuwa najifunza, maana nina miezi 7 tu hapa Chuo Kikuu cha Dodoma na wenzangu, lakini nadhani leo nimeelewa zaidi kuliko makaratasi mengi ambayo nimesoma. Kwa hiyo wote ambao wamezungumza hapa asubuhi wamekuwa ni walimu wangu. Kuanzia leo nadhani nitakuwa naijua vizuri historia hii sawa na ninyi. Lakini lengo letu kubwa ni kutoa elimu na taarifa ili Watanzania wajue ni kwa kiwango gani kama tukiwezeshwa na tukiwa na nia ya kujenga nchi yetu kwa namna mbalimbali tunavyoweza kufanya kazi. Miaka 5 sio mingi sana kwa maendeleo ambayo yameshafanyika hadi sasa. Nchi ambazo zinatoa huduma ya upandikizaji figo katika Afrika sio nyingi, hata 10 hazijafika. Sasa ukianza kuzihesabu na Tanzania imo, ukianza kuhesabu hospitali na Benjamin Mkapa imo, ukianza kuhesabu vyuo vikuu na UDOM imo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tujivunie sana. Naomba tupige makofi mengi kwa ajili ya Tanzania, lakini tupige makofi mengi kwa ajili ya wenzetu wa Japani kama taifa, lakini pia Tokushukai Medical Group, kwa sababu kuna mataifa ambayo ni makubwa na wakati mwingine tunayashabikia sana, ambayo hajawahi kutoa aina hii ya msaada, tofauti na msaada ambao watu wanaweza kukupa ukafurahia siku nyingi, lakini baadaye wakiondoka unarudi kule kule. Hawa wametusaidia kuanza. Walijua kwamba huyu samaki anayeitwa kupandikiza figo ni mgumu, inatakiwa ujifunze kwa muda, na wakatupa huo uwezo. Na ninawashukuru sana wenzetu ambao walianza hii huduma. Dr. Chaula tunakushukuru sana, Profesa Kikula tunakushukuru sana kwanza kwa kuendelea kuwepo hapa, unaendelea kutusapoti hasa sisi vijana ambao tumekuja kuendeleza gurudumu la kuijenga nchi yetu kupitia Chuo Kikuu cha Dodoma.
Mimi najiita kijana, nimezeeka, lakini nikilinganisha na wewe kwa kweli nakuonea wivu kwamba sijui kama nitafika huko. Lakini pia niwashukuru sana wataalamu wetu. Pamoja na kwamba tulikuwa hatuna utaalamu specific katika maeneo fulani, lakini tulikuwa tuna utaalamu tayari kiasi kwamba ikawa rahisi kuwaendeleza. Tumeambiwa kwamba walikuwa wanakwenda kwa muda, wanasomea hii, wanarudi wanafanya kazi. Lakini haukuwa utaalamu tu, nadhani kulikuwa na element kubwa ya uzalendo. Na sisi kama taifa nadhani tunahitaji kuzingatia na kuheshimu sana uzalendo, kwa sababu kazi ni ngumu. Wamekwambia hapa, wametuambia wataalamu kwamba tulikuwa tunahitaji watu 32 ili operation moja ifanyike. Sasa tunazungumza habari ya operation 22 ambazo zimefanywa na watu wataalamu ambao tuko nao kwa ujumla wetu wako 13. Sasa hebu angalia huo mzigo anaobeba. Bila uzalendo huwezi kubeba mzigo huo. Kwa hiyo naomba vijana wetu, wengi ni vijana kwangu mimi, kwa kweli tuwapigie makofi na tuwatambue kwamba wanafanya kazi. Bahati nzuri maelezo yamekuwa mengi, mimi sitakuwa na nyongeza, ila nitoe uhakika tu kwamba kwa kazi nzuri ambayo imeanza na watangulizi wetu, mimi kama Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Dodoma na wenzangu tutakuwa ni waajabu sana kama tutairudisha nyuma hii shughuli. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutaiendeleza hii kazi kwa pamoja na hospitali yetu ya Benjamin Mkapa na wadau wetu, na kama ambavyo mwenyekiti wa Tokushukai alivyosema, tunaendelea kujadiliana kuhusu kujenga uwezo zaidi. Mawazo tulionayo ni kujenga uwezo wa kufundisha wataalamu wote kuhusu mambo ya upandikizaji wa figo nchini Tanzania, lakini pia tunatamani kwa namna ambavyo mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyoitangaza Tanzania, tunatamani siku moja, na tutafika huko, kwamba watakuja watu wengine kutoka nchi zingine wajifunze kwetu Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi na nashukuru Dr. Chaula amesema pale tuendelee kuhamasisha pia kutoa kodi, kwa sababu haya mambo yanahitaji pia uwezo wa kiuchumi na hatuwezi kuwa tegemezi milele. Lazima tufike mahali tunasema sasa tunaweza tukavua hata nyangumi kwa uwezo wetu sisi wenyewe, na hii inahitaji uzalendo. Kwa hiyo napongeza sana, nawashukuru sana na muendelee kutuunga mkono, na wale ambao mtakuwa na watoto nafikiri mje mwasomeshe Chuo Kikuu cha Dodoma ili wafanye mazoezi hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Mtakuwa na uhakika kwamba wale wanaosomea udaktari, wanaosomea unesi, wanaosomea mambo ya maabara watakuwa wamepata elimu na stadi za kutosha kabisa. Na tunashukuru sana serikali yetu kwa kuendelea kutusupport, kwa sababu hizi taasisi mbili za Tanzania kimsingi ni za serikali, na serikali inaendelea kuwekeza kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja kuendelea kusomesha madaktari wengi, wengi wao wanapata mkopo. Kwa hiyo huo ni uwekezaji, unaweza usionekane kama ni wa moja kwa moja, lakini ni uwekezaji mkubwa wa serikali yetu. Nina imani kwamba tutafanikiwa na hatuna sababu ya kushindwa. Lakini naomba niseme kidogo kuhusu Dr. Milanga. Dr. Milanga anatoka hapa jirani, nyumbani kwao ni DRC Congo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana upendo kwa bara lake la Afrika, kwa sababu angeweza kusema siwezi kusaidia kuwapigia debe wa Tanzania wakati DRC Congo bado kituo kama hiki hakipo. Na imani kwamba watakwenda huko, lakini amefanya kazi kubwa, na huu ndio uzalendo ambao Waafrika wanatakiwa kuwa nao. Naomba makofi ya pekee kutoka kwa Dr. Milanga. So briefly, for our colleagues from the Tokushukai Medical Group, I was actually reflecting on the historical perspective which has been given to us by the pioneers of this very successful project. And I'm very grateful that I've joined the team which has shown success. So for me and my colleagues, our road and our path towards success. And we really appreciate the efforts which you made together with our people here, and especially for building the capacity of the Tanzanian team to be able to run and undertake these services. They are highly specialized. That's why not so many countries in the continent actually can manage. So you inspired them And this inspiration will continue. And through you, and because His Excellency the Ambassador of Japan in Tanzania has just popped in, I think we need to register our appreciation to the Japanese people and the Japanese government for the commitment which you have had and the friendship which has existed for so many years with Tanzania. And we believe this friendship will never end. And Tanzania should be your second home, and our second home will be Japan as well. So you're most welcome to this marvelous country, and I believe that you will never regret for whatever you have done to Tanzania, and will continue appreciating for the rest of your life. With these remarks, I really appreciate and thank you. Tunawashukuru sana waandishi wa habari. Tuna imani taarifa za leo zitanyoka, manake hii nayo ni hoja. Wakati mwingine tunatoa taarifa ziko very clear, zikifika ukianza kuzisoma naona zingine kushoto zingine kulia. Tunaomba kama hakuna jambo ambalo limeeleweka vizuri, tuko hapa kwa ajili ya kufafanua. Tunataka Watanzania wapate taarifa iliyonyoka kama ambavyo tumeitoa. Nawashukuru sana.